Ni cha kikatili, wamemuua ni wamemnyonga, wamemtia kwenye shimo mwanangu. Tumemfuka kwenye shimo. Taarifa zake kwanza zilikuwa hapatikani kwenye simu. Huyu mtoto alikuwa hapatikani kwenye simu, kila akipigiwa kwenye simu hapatikani. Tunajiuliza mbona Asumani hapatikani kwenye simu? Yeye sasa alikuwa na mwanamke ni kama ni jambazi, ni uaji mwanamke hili. Ninaposema mimi ni jambazi kwa sababu yeye alimpigia simu mama yake mdogo ambaye ni mama yangu mimi, ni dada yangu mimi, au sio? Asumani yeye ni mama yake mdogo, anamwambia mama, mwanao amefanya tukio na sasa hivi amekimbia. Anamuuliza tukio gani amefanya mwanangu? Anasema mimi tukio alilofanya nitakwambia, utaniambia lini? Amekaa siku ya pili ndo amekuja amesema mwanao ameuza nyumba, kuuza nyumba amekimbia kwa sababu alinunua shamba, shamba hilo alinunua ametapeliwa. Kwa hiyo huyo mwenzake mtapeli amepigana naye, kwa hiyo kamuumiza mwenzie, amekimbia Asumani mwanao. Sasa cha kujiuliza, vipi mwanangu amekimbia? Jana ujuzi alikuja hapa nyumbani kutaka pesa mwanawe ende chuoni akasome. Leo unaniambia mwanangu ameuza nyumba, afu ameniambia mwanangu amekimbia. Mtu akamwambia yule mwanamke wake kwamba wewe unaniambia mimi mwanangu ameuza nyumba amekimbia, mimi namtafuta mwanangu hapatikani, na yeye alikuja hapa kutaka pesa mwanawe ili ende chuoni. Mbona sikuelewi? Kama angeuza nyumba angekuja kuniomba mimi pesa hapa ya kwenda chuoni. Utaniambia mwanangu alipo wapi? Basi taratibu zikafuata. Bahati nzuri ana rafiki yake ambaye ni Madebe sio. Yule rafiki yake naye akaelezea kwamba mimi nilipita kwa Asumani usiku nikamkuta Asumani hayupo, sikumkuta, nikamkuta mfanyakazi wa ndani anafagia fagia na nje limeshimba shimo. Nauliza Asumani yuko wapi? Anambia Asumani aonekani, hapatikani. Basi yule rafiki yake akaondoka, lakini rafiki yake akawa na mashaka na lile shimo. Akaita kikao hapa, tukakaa kikao. Basi akajieleza, akaeleza kwamba jamani, mwanetu amepotea mpaka sasa hivi tufanye nini? Ndio tukafanya taratibu za kwenda polisi.
Hiyo ilikuwa ni siku ya ngapi tangu yeye apotee?
Hapo karibu siku karibu mwezi mzima unafika, unakaribia karibu mwezi mzima, karibu wiki tatu zishapita.
Baada ya kwenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, nini kilifuata?
Baada ya kufuata kutoa taarifa ya polisi, polisi akatwambia basi tulieni, tunafuata taratibu. Akakamatwa yule mwanamke akapelekwa kituoni. Kukamatwa kupelekwa kituoni akapata dhamana, lakini sisi tukamwambia huyu simtoe mpaka tukafukue ile shimo. Wao akasemaje, huyu bado hatujauhakiki kama mwanenu amekufa au vipi. Kwa hiyo dhamana inamruhusu atoke. Akatoka nje. Kutoka nje akakimbia yule mwanamke. Kukimbia aonekani, sisi tunaenda kituoni hatumuoni mshtakiwa wala mzamana. Sasa baadaye sasa polisi ndo wakafanya utaratibu, akapatikana mzamana ni mwalimu wa shule, Mdhamini wa kwanza, wa pili ni dada yake, baba na mama moja, ni mapacha hao.
Mdhamini. Wote walipatikana?
Wamepatikana, wako ndani sasa hivi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye sasa Jumatatu ndo akatuambia basi kama ni hivyo twende tukafukue ile shimo maaskari. Umeona? Basi tukaja kufukua ile shimo ndo tukakuta mwili wa marehemu.
Mliongozana na maaskari?
Na maaskari wote walikuwepo.
Hali ilikuwaje wakati mnafukua hilo shimo?
Hali ilikuwa sio nzuri, hali mbaya kwa sababu wananchi wote walikuwepo hapo. Hali ilikuwa sio nzuri kusema kweli, kwa sababu walimuua kikatili. Shimo dogo akamkunja akamweka kwenye shimo, aliweka furushi kama furushi. Mimi mwenyewe ndio niliochimba ile shimo. Zungumza naye kama ni mwanangu, nikakutana naye nikasalimiana naye. Yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu, ndio tukiwa uzima basi tukaachana hapo, ndio sijamuona tena mpaka anafariki. Mtoto wa kwanza katika kuzaliwa mtoto wa Nyanza.
Kati ya watoto wangapi?
Watoto wawili.
Na unakumbuka jinsi ambavyo labda tabia zake, jinsi ambavyo anashirikiana na familia, majirani, alikuwa ni kijana wa namna gani?
Alikuwa kijana mpole, hana ugomvi na mtu wala hana matatizo na mtu yoyote. Yeye ukimuona nani salamu tu, ni kukaa mnaongea mnacheka. Tabia zake zilikuwa tabia ni nzuri tu, hana matatizo yoyote.
KM Online